Faza, nimekuletea dawa hizi.
Takunywa baba, subiri kidogo. Takunywa. Hata hivyo mwanangu, nilikuwa nakusubiria wewe, maana kule nilikuwa unafanya kazi, kule nilikuwa nafanyia kazi, nilikuwa nasubiria mafao yangu, na hata hivyo mafao yangu jana yameingia. Kama jana yameingia, kwa nakusubiria uje nikutajie password. Imeingia milioni 60. Nataka hii hela ukaitoe mwanangu, aidha nipeleke hospitali kama nitazidiwa, na kama hata Mungu atanichukua basi ndio iwe ya kunizika na itakayobaki uwe urithi wako mwanangu.
Sasa mzee wangu, kuumwa sio kifo. Kuumwa ni kama ibada. Huwezi jua Mungu katupangia nini, ni mitihani tu. Utakuwa sawa mzee wangu.
Ni kweli baba unachosema, lakini kwa hii hali nilionayo sijui. Na hata hivyo ndugu zako.
Kuhusu ndugu zangu, hebu achana nao kwanza. Ongelea hilo swala la password, ili endapo hata ukija ukizidiwa, mimi nijue nakusaidia vipi.
Password ni 197.
Faza. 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 Mzee. Mzee. Faza. Shida ni nini? Mzee. Huyu mbona anapumua fresh au amepata stroke? Mzee, ungemaliza basi password kwanza. Faza. Mzee. Na mimi ndo sina hata hela ndani. Mzee wangu. Mzee.
Franco, hali ya mgonjwa inaridhisha, sio mbaya kusema kutie mawazo kiasi hicho. Kitu ambacho sichokijua, wazee wengi katika umri wake hupata maradhi hayo ya stroke, ila sio muda atakaa sawa, na cha msingi uzingatie kumpa dawa kwa wakati, chingine umchue. Mungu atasaidia, atakaa sawa.
Mimi nimekuelewa daktari. Kwa hiyo nataka kuniaminisha kwamba hili sio tatizo kubwa sana.
Sio kubwa, tatizo la kawaida hili. Cha msingi uzingatie kumpa dawa kwa wakati, atakuwa sawa.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitajitahidi sana kuzingatia masuala ya dawa, na kama kumchua basi nitajitahidi pia, nitamchua kwa wakati, nitakula kwa wakati. Kikubwa tu tumuombee Mungu. Basi sawa daktari.
Haina shida, ngoja mimi nikuache.
Haina shida.
Wewe vipi? Mbona unasimama tafikiri umeona kinyesi babani?
Hiyo vipi wewe ndio nilikuwa nikuulize wewe vipi? Kwa sababu wewe sura yako ni ngeni hapa. Wewe ni nani?
Naomba usiongee kauli ya kishujaa. Samani. Sawa. Kwanza picha linaanza babangu mkubwa anavyoumwa. Kwa nini sasa ukutuambia? Mpaka sasa tunakuja wenyewe tunasikia kwa watu. Kwa hiyo unatuchukuliaje kwa mfano?
Wewe mbona unanichanganya? Mimi sijatoa taarifa yoyote kama kuna mgonjwa ndani au kuna mtu anaumwa.
Na kuchanganya. Picha linaanza babangu mkubwa anavyoumwa, mbona hujatoa taarifa? Hivyo Franco unatuchukuliaje sisi ndugu zako? Yaani unatuchukulia sisi kwamba ni sisi masoba eh? Sisi tumezipata hizo taarifa. Kwa hiyo unataka kumuoa sasa babangu mkubwa ili ulisi wewe sasa hiyo mijengo, hiyo minani yote yani mishamba nini, si ndio? Hebu subiri kwanza. Unajua leo umeniuma sana. Hivi kwa nini? Hivi unatuchukuliaje sisi wewe? Kuona tuna sisi mazoba ni hatuwezi kumsaidia. Yaani unajua ile babangu mkubwa unajua yaani ungemuua mtoto ningekushtaki. Sasa unaweza kumhudumia mwenyewe yule? Hebu kwanza Franco, naomba kwanza uwe serious kwenye haya mambo. Haya mambo yanafanywa kwa technique. Haiwezekani wewe ukae from now yani wewe ha, yani picha inaanza ndugu yangu wewe inakuwaje sasa? Hebu kaza. Naomba niache. Naomba niache kwa bangu mkubwa. Roho inaniuma sana. Unajua wewe.
Kwa hiyo kama wewe ni baba yako mkubwa, ina maana wewe ni kakangu?
Sijui. Sijui kaka yako, sijui dada yako, sijui mdogo wako, yaani utajua mwenyewe. Ila umeficha taarifa. Ila wenye ndugu, yani mwenye ndugu, yani kama sisi, yani mwisho wa siku akatupigia simu. Ndugu zangu mimi najisikia vibaya. Hiyo ndio ikafika stage ndio nikaja, yani nimetumwa mimi nije hapa. Wewe Punda pafluko pudramani kusayona mwana kusambanga telo.
Sasa hawa ndo ndugu waliokuwa wanaongelea baba. Sawa basi. Karibu ndani. Mgonjwa yuko ndani.
Hebu nenda bwana, kwani hapo wewe umenileta? Mimi si nimekuja mwenyewe na miguu yangu. Nenda bwana.
Haya.
Nenda. Ila mimi kuigiza naweza. Ina maana yule mimi babangu mkubwa eh? Ah! Sasa umchongo na usimamia mwenyewe. Nilivyokuwa na act. Roho inaniuma Franco. Ah, kama kanumba. Sasa hapo mchengo, mchengo. Umchango. Mchango. Umchongo inabidi nisimamie mwenyewe. Namuita Aisha Fatuma, tunaenda kula bata. Mimi malengo yangu ni yale yale tu ya kufungua baa basi. Wewe Franco wewe.
Kumbe ongea. Sasa baba bwana, mimi nimekuja hapa kwako takriban siku mbili. Najua unanisikia. Wewe unanisikia kuongea na wewe. Mimi nimekuja hapa kwako takriban siku mbili, mimi ni daktari. Naitwa Dr. Chimbinga Chimbinga. Mtoto wa babangu. Kwa hiyo ilikuwa haina jinsi alivyonielezea tu mwanao kwamba wewe unaumwa, unapata nini? Unapata stroke, yaani kwamba kuna namna gani umepata. Kwa hiyo nikasema kwa yule babake yule na babangu mimi wote mababa ni ndugu tena hapo. Yaani babake, yaani sio babake na babangu ndio babake. Ambayo babake ni wewe. Kwa hiyo nikasema ndugu huyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema ngoja nije. Kwa hiyo nikaambiwa kuna password. Hizo password ndio kuna hela hizo password za benki. Sasa hizo hela inabidi nitumie daktari Dr. Chimbinga Chimbinga ili nikutibu. Unaonaje hapo? Ili uendelee kudunda mzee. Wewe ulikuwa mtamu wewe. Ulikuwa mtamu sana. Nitapata kweli hizo password. Ndio hivyo bwana. Inabidi sasa nitajie hizo password. Mzee, nitajie password ni upone. Wewe mzee. Ameganda kama sanamu. Nitazipata hizi mpaka arudi sasa yule mwanae. Wewe mzee, nitajie password. Taja password upone. Yaani wewe ukija kupona wakina Aisha na kusubiri. Wakina Mwajuma. Unakuja kufa na ugumu ukiwa umelala hivi hivi. Wewe mzee. Wewe. Taja password mzee. Wa. Taja password. Wewe. Taja password. Wewe. Mkoa sasa. Tunakuja kuja. Oya, taja password hizo. Upone.
1 9 7.
1 9 7. 1 7 7. Jamani 7. Wewe mzee, mimi nimeacha kazi zangu. Nimeacha kazi zangu huko, yani inabidi hapa niposti nipate hizo password nikutilie.
Kila mtu anakuja kwa njia yake, mwingine baba mdogo, mwingine mjombake, yani kisa Franco ajui ndugu zake, ndio maana
Wadogo. Atuli au?
Atuli vipi?
Nimeuliza atuli.
Wewe mbona sikuelewi? Tule na nani? Mbona hujakaa kwenye wingi ndugu yangu?
Yaani nakuuliza ni mambo ya mtee, makwe, usiku ushaingia huko. Mimi na njaa ujue.
Najua kama ni usiku. Lakini sasa mimi hapa hali yangu mwenyewe sio nzuri. Sio kama sina njaa. Nina njaa kama unavyohisi wewe. Ila hali yangu mimi sio nzuri. Alafu kama unavyoona mzee mwenyewe ndio yule anaumwa ndani kule. Sawa.
Kumbe nimegundua. Ndio maana baba yangu mkubwa anaumwa. Wewe kumbe ukuwa uzingatii masuala ya kula, ndio shida yako hiyo. Sasa kama muda huu wa kula nini Mazingira ya kula sasa ndio hivyo, baba mkubwa hajakula na mimi sijala. Unajua na njaa mwenzako mimi nini ujue usiku sasa hivi.
Yaani wewe usichokujua kitu kimoja. Sio sisi hatujala. Mgonjwa yeye ameshakula. Tuliobaki hapa ni mimi na wewe.
Kwa mgonjwa amekula nini?
Sasa jamani, mgonjwa sana vyakula vyake.
Sikia. Mimi nipata mchongo. Kwa vitu tupige donei. Unaonaje?
Maana yako tuchange, si ndio?
Tuchange tupate kula ujue njaa na njaa mwenzako ndugu yangu. Yaani hapa sikia, hapa mimi ninajua shilingi ngapi? Hapa mimi nina 100. 50 52 hizi. Yaani ndugu yangu, unavyosema kwamba wewe unavyoguna, mimi sasa nitakula wapi? Mimi nina 100. Wewe ukiongeza 200, nini 2000 inakuwa 2100. Tunaenda kununua unga nusu, wewe una mimi hapa sisi tunaenda kununua mkaa, gesi sipo. Mimi nitalisongesha. Tunanunua dagaa, mimi pia nitaenda kununua dagaa. Wewe baba, sina ongea na wewe.
Wewe Franco. Haya. Tuwe na njaa. Tunataka tuue wote, mimi na babangu mkubwa. Tuwe. Sijui unaomba kama nini?
Password. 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 Password.
Wewe bwana. Wewe.
Basi angenipa neno la mwisho. Angenipa neno la mwisho, eh? Kwa nini angenipa neno? Samani. Hivi mzee amekufilia ndani au amekufilia huko nje hospitali?
Wewe koma wewe.
Nakoma. Samani sana. Unajua mimi aliyekufa ni mjomba wangu kabisa, ni ndugu. Alikuwa ananisubiri mimi tu kwa ajili ya madocument. Lakini ndio vile kafa. Laiti angekuwa hajafa, kila kitu ningekirekebisha.
Wewe
nipigia hata simu kweli.
Hebu kwanza. Hebu kwanza. Maana hapo umekuja tunapiga piga makelele, oh, sijui amekufa, amekufa nani?
Huyu mwenye nyumba hatunaye tena duniani. Ameenda. Mungu alitwaa, sijui alifanyeje. Jina lake lihimidiwe milele, amina.
Basi kwa taarifa yako hapa hamna anayekufa. Hapa kuna mgonjwa. Alafu unapopiga piga makelele kama chura, yani una kama yani unanichanganya mimi, unamchanganya na mgonjwa.
Unataka kuniambia hajafa?
Yaani kuna mgonjwa afu unapopiga piga makelele hajakufa mtu. Mbona tuchulia wewe? Kwani wewe nani?
Basi sawa. Sasa wewe ni nani hapa?
Kwa sababu mimi sikujui. Mimi nimekuja hapa nimemwona mwanae. Na yule mwanae mimi ni mdogo wangu. Kwa sababu yani mimi ni kakaangu, mimi sijui. Umeona? Kwa hiyo babake yeye ndio babangu mkubwa. Kwa hiyo mimi baba, yani mwanae babake na babangu mimi wote ndugu. Kwa wote wa baba. Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuja hapa nikamwona yeye kanikaribisha fresh, ndio nimelala hapa nimetulia nimerelax. Kwa hiyo unapokuja unapopiga piga makelele unanichanganya. Hebu niambie vizuri wewe ni nani?
Mimi yule ni mjomba wangu kabisa. Yaani amezaliwa na mama yangu. Ila wewe unaonekana ni muongo. Kwanza yule ndugu yangu ni Muislamu, hawezi kukupokea wewe kipaimara. Cha pili, sisi hatuna ndugu ambaye anavaa koti la kirubani. Huo ni utapeli. Miwani haina kioo. Umejitia dole. Nusa.
Wewe.
Tafadhali, naomba usikaribishe matusi. Sije kukupa mtusi wangu hapa au nikupe. Punda pafruka pudramani kusayona mwana kusambanga teo. Wewe ni nani? Naomba hapo uondoke.
Niondoke? Yaani wewe mjinga kweli? Yaani mimi niondoke kwetu? Kwa mjomba wangu. Hapo hajafa tu ananisubiri mimi. Nikimalizana naye ndani anakufa yule. Anakufa yule nikimalizana naye. Kuna vitu vya muhimu anataka kunikabidhi, madokumenti. Ili nimuongoze dogo janja yule. You know, tapeli. Inaonekana mimi na wewe ni baba mmoja. Ila wewe ni tapeli. Umenizidi vitu vingi sana. Siwezi kuvaa koti joto hili, miwani haina kioo. Ukijitia dole tena itanuka. Na kwenye familia yetu kama hujui, sisi familia yetu tupo AI. Ukiingia ChatGPT unatuona. Kitu andika tu, ila wewe tukikuweka. Yaani kabisa tushirikiane mimi na ndugu yangu na huyu mzee tukuweke wewe ChatGPT. Utoboi.
Unajua kuna watu wengine hata siwajui, yani siwaelewi. Huyu baba, yani inakuwaje yani wale wajomba, yani babake, yani yule babangu mkubwa awe mjomba wake kivipi? Tuharibiana mipango hapa, tuharibiana mipango. Sasa kwa taarifa yake huko alipokwenda ndani, sasa akija kuvuruga, yani ile mara ghafla pa password katajua yeye. Haki ya Mungu mimi nitamnyonga. We baba huko unapokwenda huko usiguse TV, usiguse nini kwa babangu mkubwa.
Unajua kwenye maisha wanasema kuna milima na mabonde, na kwenye milima hiyo hiyo wahenga wakasema milima ikutani ila binadamu tunakutana. Nakumbuka mwaka mmoja tulienda kwenye msiba huko kwa mjomba wangu mwingine. Wewe umjui kwa sababu ya upo ChatGPT. Huyu mjomba alifariki huko. Baada ya kufariki nikakutana na ndugu wengine ambao nilikuwa siwajui. Leo tena nakuja huku kwenye msiba huku, eti msiba kwa mgonjwa, nakutana na ndugu mwingine ambaye wewe hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye maisha. Umesikia ndugu yangu eh?
Wa, tusiharibiane muda.
Basi sawa. Mimi niko nataka nijue kitu kimoja. Hivi majira yenu huku yanaendaje endaje yani?
Kwani wewe vipi?
Yaani nataka nijue. Unajua kule kikwetu kuna kuwaga kuna asubuhi, kuna mchana, kuna alasiri, jioni, usiku. Ila huku sasa majira yenu yani sijaelewa vizuri. Ndugu yangu bwana. Wewe unielewi mwenyewe hapo.
Ah, huku mchana.
Mchana. Sasa kama mchana kwa huku watu hawalagi huku. Alafu wewe bwana. Niambie. Au udugu bwana. Udugu wangu wewe. Udugu. Eti au bado udugu.
Ukiwa jana kumbe anakuwa bwabwa ghafla. Hata udugu ndugu yangu hapo.
Kuna ubwabwa. Sasa wewe ndio uko na Richard, uko wapi, kwenye friji au kwenye kabati?
Sasa sikia ndugu yangu. Hapa kuna chochote. Kwa sababu hapa sisi ulipokuwa hapa unalialia. Bwana mjomba, mjomba. Sijui mbona umekaza sauti. Umeona pale sasa ulipokuta nimelala. Tushakula kitambo ndio tulikuwa tunalala. Mwendo hapa.
Ndio maana nikasema wewe sio ndugu yangu. Ungekuwa ndugu yangu kabisa, ni ndugu yangu. Wewe umeshindaje kunipigia simu?
Sasa nikupigie simu kivipi ndugu yangu? Yaani sikia nikwambie. Kwa sababu mimi na hapa tulipo hapa tujuane. Ndio ulipokuja pale kujitambulisha kwamba yule ni mjomba wako na mimi yule ni babangu mkubwa. Kwako ni udugu, sasa ushaungana. Mwendo hapa.
Basi ungenitaarifu kivyo vyote vile ili niwahi kufika, yaani kwamba ningefika muda baada au kabla. Ushansoma? Yaani kama ndio ingekuwa muda ule nyewe mnakula, mimi ningekazana au ungeniambia tena baadaye yake au baadaye kidogo, mimi ningewahi. Kwa nini wewe hujanicheki? Ndio maana nimegundua wewe sio ndugu yangu.
Wewe acha kunichanganya. Sikia nikwambie. Mama nisikize kwa makini. Hayo masuala mengine yataendelea baadaye. Kwa hapa sisi tushajuana. Wewe mtoto wa mjomba, mimi mtoto wa baba mkubwa. Kwa hiyo ni babako wewe na babangu mimi wote ndugu. Tushakuwa ndugu sana. Kwa hiyo inabidi hapa kama mambo ya simu tutakupigia nyakati nyingine. Ila sasa hivi sisi tushakula. Tukutane saa ngapi? Usiku. Yaani sio kama hivyo, yaani kwamba huo usiku ni ile kwamba unakuwa wa nini? Wa nini? Duara wazungu wanasema psycho. Kwa hiyo ni kwamba ni kengele kula. Ukichelewa tu kindege.
Basi hamna shida. Ndugu. Kaka. Shikamoo. Haujabaki ukoko?
Ukoko nishaula.
Matandu.
Nishaula, si unajua mimi nina hila. Kwa hiyo nataka nile hapa nikitoka ninenepe. Si unajua nimekonda. Sawa. Ila ndio hivyo usiku.
Wewe jau. Sikia mwanangu. Mimi si nipo. Si ndo nimeingia Guantanamo. Alafu wewe sio ndugu yetu. Nitakunyoosha. Kama kweli ndugu yetu, soma dua baada ya kula. Soma. Nyinyi mmekula na shetani. Mmeshindwa kusema alhamdulillah ladhi atuamana wasakana waja'alna muslimin. Ndugu yetu sisi tumesoma. Tupo hao wawili tu. Takunyoosha shetani. Sisi tunaweza tukawa na ndugu mwizi. Umevaa nguo za serikali hizi, unatembea nazo tu. Unaijua serikali? Na usipoangalia wewe, inawezekana ukawa ndo wale wale. Sasa mzee, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hivi vitu ni vinazungumzika. Unaelewa? Tikisa hata vijicho basi nikuone kweli tunaelewana. Sasa hapa kikubwa ni password. Endapo utanipa hizi password, hata mwanao ataishi katika mazingira mazuri sana. Mimi sina kwa kama babako akufikia password sinazo mimi. Haya, nitajie. Hata mimi. Nitajie password. Nitajie password. Yao yao. Yao yao. Twende mzee. Ya kwanza.
Moja.
Ndio. Yao yao. Kumbe shida, kumbe ukisema tu yao yao anaongea. Ya pili.
9.
Yao yao. Ya tatu.
7.
Yao yao. Sasa kwa kuwa unataja ya mwisho hapo, tunapiga jeshi. Maliza ya nne hapo mzee. Ya nne. Ya nne. Yao yao.
Sijaelewa kwani hapa kuna jirani anapiga piano. Mzee basi usitetemeke tetemeke kama unacheza piano, taja ya nne. Mbona huko tumeenda vizuri tu umetaja hizo tatu, ya nne mbona hutaki kutaja mzee? Bado moja mzee, ya nne. Ha? Mzee Konde Boy. Koa basi tena kidogo. Yao yao. Jeshi. Taja basi na kubembeleza wewe tu mzee muda wote. Mbona vitu vidogo tu unataka kwanza kufanya vitu vinakuwa virefu babu, eh? Michezo. Haya basi. Sawa basi.
Kwamba mgonjwa hali yake sio mbaya sana, anahitaji uangalizi wa karibu. Nikisema uangalizi wa karibu namaanisha kwamba afanyishwe mazoezi, apatiwe chakula kwa wakati, na imani Mungu atamsaidia atakaa sawa. Na kingine asipatiwe stress za aina yoyote. Sio hapa, mmenielewa?
Basi nikiwa kama mkubwa katika hii familia,
Daktari, labda nikutoe hofu hasa katika hayo masuala ya mazoezi. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Denzeli, nimefanya kazi na nikafanya mazoezi pale. Kwa hiyo kwenye swala la mazoezi mimi nitalisimamia ipasavyo, tofauti na watu wengine. Na kama unavyojua mwana mazoezi yoyote lazima awe anajua mlo kamili. Kwa hiyo hata kwenye swala la kumlisha mimi ndo nitakayemlisha, hakuna mtu mwingine. Hilo limeisha kabisa daktari, nitalisimamia vizuri.
Mabwaku shughuli. Sikia daktari. Hivi anapoongea ujamaa hausikii nyangwe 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 hausikii? Usikie ni nyangwe nyangwe usikii? Sikia daktari. Ipo hivi. Huyu bwana hakuna chochote anachokiongea. Hapa mimi mwenyewe nilipo hapa nasikia onya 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 onya. Yaani kiufupi bwana daktari, mimi ndo professional mzuri wa haya mambo. Nina therapeutic face. Hiyo hicho ni Kiingereza. You know me what I'm saying? Kiingereza hicho. Yaani nikikwambia therapeutic face, yani kwamba mimi nina sura ya kidaktari. Kwa hiyo ni kwamba usione sura, hii sura ni ya mama. Umeona? Wasije kukwambia mimi sura ya baba, hapana. Au unaona kwamba sura yangu mimi nikiona daktari atakufa. Ila sikia nikwambie. Huyu jamaa hawezi. Atakuja kuua.
Daktari, labda nikwambie, huyu ushasikia sura hii ni ya baba yake. Unajua katika familia mweusi ni huyo tu. Na sisi wawili ni weupe. Kwa hiyo sisi ndo mwenye baba yetu. Huyu akamtibie baba yake.
Yaani sikia nikwambie ndugu yangu, wewe nahisi hautofanikiwa. Huyo mgonjwa hatakuja kufa. Mimi nakwambia daktari, atakuja kufa.
Nani mimi? Mgonjwa.
Mgonjwa
wewe mjinga, yaani wewe uwezo ukamnani yaani tukuachie wewe. Wewe usiokuwa na akili timamu, angalia nimekutia dole hapo. Miwani yako haina kioo.
Ashimu, wasikia daktari subiri kwanza. Ashimu sasa ndio yupo sasa, yani mgonjwa, si ndio atampiga tambao. Maana nahisi hapo alichokifuata mimi nakijua.
Hayo mambo ni ya familia, mimi hayanihusu. Kwa naomba niende niwatakie mchana mwema.
Kwa daktari wewe unaenda.
Daktari, mimi naomba tu wazoee ndugu zangu.
Hivi kwa mfano ungesema daktari, naomba umzoee ndugu yangu. Wewe una udugu naye?
Hebu acha basi nimtoe.
Sawa. Babu, yaani mimi mwenyewe nakuangalia kinoma, yani naona unanitafuta na nitakufanya vibaya.
Password. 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 Password.
Baba mdogo.
Ndio daktari bwana, mimi niishia.
Sijali, cha msingi zingatia yale nilokuambia kwamba umpe dawa kwa wakati, mfanyishe mazoezi, asipate stress. Maana ndugu zako wale sijawaelewa kabisa.
Yaani kama wangejikoroga kile kitengo cha kumlisha wangenipa mimi, ningenenepa, ningetoka mashavu.
Mabwaku, hivi unahisi mgonjwa akikabidhiwa wewe atapona kweli au atashiba?
Inategemea.
Asa ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa ilikuwa tu ni dharura, lakini mimi nishawahi kuwa daktari. Mimi nilikuwa daktari. Nilikuwa daktari wa mapenzi. Ila mimi nahisi kwenye mapenzi na haya mambo yanashadidiana. Kwa hiyo ni kwamba wewe kiufupi ndugu yangu, wewe ukikabidhiwa yale mambo hautofanikiwa. Kama mwanzo unakumbuka alivyokuwa daktari hapa, nilimwambia kwamba mimi bwana nina therapeutic face. Do you know me what I'm saying? Kiingereza hicho. Kiingereza hicho. Najua ndugu yangu umeisha darasa la 4, una lolote. Sasa sikia ndugu yangu. Mimi sasa iko kitengo ningepewa mimi. Assume sasa Chimbinga kaingia mzigoni pa. Bwana we Chimbinga, chukua chakula nenda kamlishe mgonjwa. Kile chakula mimi ningeenda kumlisha. Angekataa tu. Ningeenda kukimwaga nje.
Eti nje. Hakuna ushindwe. Uongo huo. Eti ningeenda kutoka nje. Wewe mwenye kichwa kama dafu wewe.
Hutaki eh?
Sitaki.
Haya.
Wewe wazoee tu. Mimi nishazoea.
Na kitu kingine, mimi sio kama mwana familia pale ndani. Sababu toka mzee yuko na afya yake mpaka sasa hivi anaumwa, mimi ndio nilikuwa namtibia. Kwa hiyo utaniona pale muda wote nitakuwa nakuja. Kwa hiyo kama ikitokea shida yoyote ya dharura au emergency yoyote, unaweza ukanipigia.
Basi sawa, mimi niseme tu karibu sana. Ni muda wowote, wakati wowote unakaribishwa.
Haina shida.
Mimi ngoja niwawahi wale vijana wangu pale, maana changamoto.
Ila kuwa makini sana wale ndugu zako wale. Sijawaelewa.
Ah, basi
Haya.
Haya.
Pasodo, paso.
Tutashiba kweli?
Dada, njaa nauma.
Umekucha.
Umekucha.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, mbona kama pumzi navuta kwa shida, kumbe ni kobra na komodo ameingia ndani.
Vyuma vimeingia.
Vyuma vimeingia jamani.
Yaani usikute pumzi wanakula wamemeza una hata mtu mwenyewe wenye tumbo.
Oya. Njoo nipe support ya oxygen. Pumzi yote wanamaliza wao jamani.
Tumekwisha sisi.
Nakufa mimi. Hivi unavyohisi nitakufilia wapi?
Umeanza.
Hivi nyewe watu wawili, nyewe kina nani kwani humu ndani?
Tukuulize wewe na ndugu yako ndio mmetuvamia humu, nyewe akina nani? Mbona tuwajui? Si eti ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu bwana.
Kwa hiyo mshajipa madaraka, yaani mnajichukulia hii nyumba ya kwenu. Si ndio? Yaani humu ndani mimi nawajua watu hawa ni mdogo wangu na babangu mdogo tu. Nyie watu wawili hata siwafahamu wakina nani na mmetokea wapi kwanza kwenye hii familia mnahusika?
Sisi wenyewe hatukujui. Mimi kama mimi namjua mjomba wangu, huyu hapa ndugu yangu mtoto wa naniu na ile ndugu yetu mwingine.
Wewe na mwenzio huyo kibonge mnataka kuja kutumalizia chakula chetu, sijui pumzi humu ndani ni wakina nani?
Yaani hapo cha msingi kwanza inabidi mlipotoka mrudi huko huko. Kwa sababu haiwezekani nyie muje hapa afu mwanze kutupangia masheria yenu, tunatuuliza eti nyie akina nani? Sasa nyie hivi nyie mnaona kabisa nyie kwenye vyakula vyetu nyie mtashiba? Hapo picha linaanza kwanza. Watu wenyewe mlivu. Hatushibi sisi kwanza kiufupi. Kula kwetu kwenyewe kwa manati. Mtuache jamani. Tena mtoto. Usinikazie uso.
Usimnyoshe kidole ndugu yangu, umeelewa?
We, na usimnyoshe kidole ndugu yangu. Si eti ndugu yangu. Alafu wewe sijapenda tabia yako.
Sasa niwaambie tu, humu ndani ndo tushafika na hatuondoki. Mmenielewa? Na huyo mgonjwa kuanzia sasa hivi majukumu yote atakuwa hapa. Kuanzia kula kwake. Mmenielewa? Yaani nyinyi kazi yenu itakuwa ni kumuosha tu. Lakini kula, kupika, kila kitu juu yangu. Yaani nyinyi hamhusiki na kitu chochote. Na ole wenu muwe mnamnyanyasa huyu.
Dada, hata za kula vipi au mimi sielewi. Wanapiga kelele tu hapa saa 7 dada, muda wa kula.
Nadhani mshamsikia mdogo wangu saa 7 hii muda wa kula. Nipeni hela nipike.
Mabwaku.
Hakuna hela hapa. Ushindwe. Katika jina la Baba na la Mwana. Mpike malize jikoni. Mungu wangu.
Hivi nilikwambia kama nina ugeni nyumbani?
Niambie.
Basi nakwambia huo ugeni umekuja ni changamoto kweli kweli. Yaani changamoto. Hivi unajua wale jamaa sio tatizo la akili, sio vipi. Sema ndio hivyo washasema ndugu zangu basi haina budi kwa kubali, lakini changamoto sana. Yaani wananichosha kweli kweli. Na pia nimeongea na nani yule? Nimeongea na daktari. Kaniambia hali ya mgonjwa sio mbaya sana. Na kadri tunavyozidi kwenda basi atakaa sawa. Lakini kwa mimi nikiangalia naona kabisa kama ananipa moyo. Naona hali yake kila siku iko vile.
Lakini mimi ninavyojua mgonjwa, nyumba ikiwa na mgonjwa lazima ndugu aikimbilie kwa ajili ya kuuguza mgonjwa na kusaidia majukumu ya pale nyumbani. Sasa wewe wageni amekuja kumwona mgonjwa baada ya kushukuru, kwa sababu wewe pale mpo wawili, ina maana sasa hizi mzee anaumwa, wewe ndo mhangaikaji. Sasa amekuja watu ambao wanakuja kukusaidia majukumu, kwamba wakati unatoka wewe, wao wapo nyumbani wanaangalia mgonjwa, wewe unaona kero, wanakukera. Sasa itakuwa wanakukera vipi? Yani kwamba sijakuelewa hapo, kwa sababu wakati huu ni wakati ambao wewe upo huku, kule wanakusaidia, huwezi jua mgonjwa anapitia nini.
Sijakataa unachokisema. Ni kweli ananisaidia kwa namna moja au nyingine, lakini sasa yaani wale jamaa ni kama wana matatizo ya akili, yaani ni hawatulii muda wote wanagombana wao, yaani ni mwaze mgonjwa pia ni wawaze na wao, yaani ni changamoto.
Sasa hapo wanachogombania ni nini? Yaani kwa unajua mimi sijaelewa kwamba wanachogombania kikubwa ni nini.
Na tuseme labda ni kwa sababu hawajakaa muda mrefu kwa kukutana. Unajua ndugu kama hawajaonana muda mrefu, pengine ni hicho, ila naamini kama watazoeana mbele naweza kuwa sawa, lakini la mtihani ndio unatia shida.
Pole sana, yaani pole sana tena, pole mara mbili. Pole kwa matatizo hayo, pia pole kwa kuuguza. Mimi najua kwa hali iliyokuwa nayo sasa hivi ni hali ngumu sana, ukizingatia na hali yetu ya kiuchumi ilivyokuwa hivi.
Najua napitia maswali makubwa sana. Ila mimi nadhani mitihani tumeumbiwa. Kikubwa ni kupambana nayo, kujua namna gani unacheza naye. Yule ni mzee wako, au waliokuja hao tuseme ni wapita njia, tuwezi jua watafikia wapi. Na kama walikuwa hawapo kipindi chote, ndugu yao anaumwa ndo amefika, basi wataondoka, watawaacheni pale, maisha yataendelea. Kikubwa ni kuvumilia na kupambana nayo tu hayo mambo.
Ah, kweli mzee wangu. Unanipa moyo, unajua unanipa moyo sana.
Ah, sasa unafikiri nisipokupa moyo wewe nitampa nani? Na wewe ndo ndugu yangu na ndo rafiki yangu.
Kweli.
Eh.
Mimi bwana nashukuru sana. Kwa hiyo ndo kumwacha daktari hapa. Waacha vijana wangu kwenda na kuja kugombana muda wote. Mimi bwana ni wawai.
Ah, fresh bwana, mimi hapa kuna sehemu naenda kucheki mazingira, kama nitageuka mapema. Naweza nikapita pale.
Sasa haina shida.
Poa.
Yupo tu pale muda wote anagauka.
Ah, hapo tena ana ujanja. Poa poa.
Poa bwana.
Poa. Muda wa kuangalia mpira huo. Poa, ninavyokuambia unielewi au? Nipe remote niangalie mpira.
Mbona tumekelana? Kwani mimi ninachokiangalia hapo ukielewi? Hebu niache. Usinipotezee muda. Sawa?
Kwa hiyo wewe mpira utakuwa uelewi au? Kwa hiyo remote unanipa unipi? Nakuuliza tena, hiyo remote unanipa unipi? Unajua mimi ni mkubwa. Ninavyokuwa mkubwa basi heshima ifate mkondo wake kama mavi yanavyofuata nanio, eh? Yaani heshima sinafuata mkondo. Mavi atakuwa anafuata nini? Basi kuwa na heshima. Oya, remote unanipa unipi? Hapa namfuata, nakunja ngumi nampiga gumi la miwani. Miwani ile inavunjika. Ikishavunjika inamtoboa macho tufu, anakuwa kipofu. Akishakuwa kipofu anaanza, kaka nipeleke chooni. Nikishampeleka chooni huko dogo. Kwa hiyo unanipa remote au nipi?
Blaza Kijicho. Blaza Kijicho. Humu hatuuzi barafu. Hatuuzi barafu.
Oya, dogo. Nyanyua kipwito chako hapo, mdogo mdogo, zama ndichi, peleka begi ndani.
Lakini si nimeuliza tu kistaarabu, wewe hapo nani?
Oya, chapisha basi.
Mtoto, nyamaza. Wakubwa wanavyoongea, wewe chukua jembe ukalime. Usikia toto? Nitakupa pipi.
Ndugu yangu, usiwe mbishi. Unajua nini? Ukiwa mbishi katika watu kama hawa, wewe utakuwa umepoteza kila kitu. Unajua baba yake huyu na babangu mimi, mababa, kwao ni ndugu. Kwa hiyo ni kwamba akikwambia peleka begi ndani, peleka. Au nikusaidie kupeleka? Ngoja basi twende tupeleke wote.
Kitu.
Alafu sikizeni, kuanzia leo utawala mundani ni mimi.
Hamna yoyote ambaye atamlisha. Mwanzo mwisho, waambie wenzio, waambie huyo Mawenge, huu utawala wangu sasa hivi. Hii ndio kontawa, kula si kulala, kujamba, kila kitu. Yaani hatuchambi na hatukonyezi.
Kaka, asa ili begi nikweke chumba gani?
Weka chumba kizuri, hakikisha kina feni, kitanda kizuri ndo nitalala.
Ah, chumba chenye ubaridi?
Ndio.
Labda friji.
Password. Password.